Naam kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV nakuletea kile kipindi chako mahususani kabisa cha kuweza kukujuza wewe ya kufahamu mambo mbalimbali yanayotokea ulimwenguni na kujua vitu mbalimbali, ikiwepo historia ya watawala mbalimbali, historia ya mambo mbalimbali yaliyopo ya kale na hasa yanayo ambayo yashawahi kupita kwa kale na watu walikuwa hawezi kuyatambua kabisa. Basi leo katika kipindi chako maalum kabisa leo tunakuletea fahamu ukweli juu ya paji la uso na siri ya jicho la tatu. Watu wengi hawajui fahamu ukweli juu ya paji la uso na siri ya jicho la tatu. Naam, katika muktasari tukianza hapa kwanza kuhusu kwanza jicho la tatu, ukweli juu ya paji la uso na siri ya jicho la tatu. Basi hapa nasema kwamba hutaamini utakachogundua hapa kuhusu paji lako la uso. Hutaamini utakachogundua hapa kuhusu paji lako la uso. Hapo ndio siri ya neno kipaji lilipopatikana. Hapa napo ni lango, hapa ndipo penye njia ya kuingilia jicho lisiloonekana, lango kuu la kiroho. Kwa hapa anasema kwamba hutaamini kinachogundulika hapo, kwamba utagundua hapa kuhusu paji lako la uso. Hapa ndiyo siri ya neno kipaji lilipopatikana. Hapo ni lango, hapa ndipo penye njia ya kuingilia, mlango wa sita baada ya ile mitano, hili jicho hilo, na kijicho hicho cha ndani ya jicho lisiloonekana, lango kuu la kiroho. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kwa hiyo tunaenda kwa mitazamo yote ya kidini na kiimani, kisayansi, kihisia na hata kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo tunaenda kwa mitazamo yote ya kidini, kiimani, kisayansi, kihisia na hata kwenye nguvu za giza. Naam, hiyo wanaita third eyes, thalamus eyes of hours, yani jicho la tatu. Okay, kwa hiyo hapa ni kwa mtazamo wa kisayansi. Nafikiri ni kwenye somo la Anthony kuhusu ubongo, jicho la tatu linaonekana katikati ya ubongo. Zingatia katikati, yani linaonekana katikati ya ubongo, yani vertebrate brain, katikati ya ubongo ndio inaonekana hilo jicho la tatu. Hapo ndiyo zinapozalishwa homoni za kulaza au kuamsha hisia, maono na usingizi na kadhalika. Yani hapo katikati ya ubongo ambapo unaonekana jicho hilo la tatu, ndipo hapo panapoanzia na zinapozalisha homoni za kulaza au kuamsha hisia, maono, usingizi, vile vitu vyote ambavyo vinawahi kukupa taarifa, hapo ndio mwili unakuja kugundua na viungo vingine kwamba hapa naungua, lakini kabla hujaungua, kabla yale maumivu hujafika, tayari hapo hisia zimeshafika. Yani unaungua mguuni, lakini hisia zinaanzia kwenye ubongo mpaka zinapeleka kule mguuni katika kuanza kusikia hayo maumivu. Okay, hiyo ki mathematics, wale wenzetu wa mahesabu, katika ulimwengu wa mahesabu na hesabu wana mahesabu hao kwenye issue za ratio cons, kwenye issue za ratio cos na tan watatusaidia hapa. Wana mahesabu kwenye issue za ratio cos na tan watatusaidia hapa katika mahesabu. Habari picha hii hapo tunaona jinsi gani, hapo ni 18 kwa hapo, hapa ni 1 kwa 32, hapa ni 1 kwa 4, hapo ni 1 kwa 8, hapa ni 1 kwa 64. Huo ni mfano picha wa ubongo wa mwanadamu katika mahesabu. Katika ulimwengu wa mahesabu na hesabu, wana mahesabu kwenye issue za ratio cons na tan watatusaidia hapa.
Hapo inasema kwamba and it is shall be as a sign in any hands and as things hung between the eyes for remembrance. Okay, hiyo ni Exodus 13 sura ya 16, 13 to 16. Okay, naam. Katika imani sasa, katika imani Ukristo kwenye ubatizo, alama ya msalaba kwenye paji la uso ndiyo hukamilisha tendo na kuwa Mkristo kamili. Sasa lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo na habari za kutiwa muhuri katika paji la uso utafahamu zaidi. Ukisoma hicho kitabu cha Ufunuo na habari za kutiwa muhuri katika paji la uso utafahamu zaidi. Kwenye Uislamu unajua nini maana na umuhimu wa swala tano, na kuthibitisha uchaji wako katika swala tano ni sijda kwenye paji la uso. Hapo ni kwenye Uislamu tunajua ni nini maana na umuhimu wa swala tano, na kuthibitisha uchaji wako katika swala tano ni sijda kwenye paji la uso, yani a kiss on the forehead. Yani wanasema kwamba katika mfano mwingine, on kiss on the forehead is much sweeter than a thousand kisses on the lips, no lust but full of love and respect. Okay, naam. Kwa hiyo kwenye mahusiano, busu kwenye paji la uso ni tofauti kabisa na mabusu ya sehemu nyingine yoyote. Kwenye mahusiano hapo, busu kwenye paji la uso ni tofauti kabisa na mabusu ya sehemu nyingine yote. Na kiimani hapa wenzetu wa Masonics wanasema the all as sign eyes of God originate from the eye of Horus in Egyptian mythology, also in bracket known as the third eyes of the spiritual eyes. Okay, naam. Kwa hiyo nasema kwamba kwenye imani za mpinga Kristo, yani Freemason, sana Satanism na wengine na kadhalika, alama yao kubwa ni jicho la tatu. And several punishment, hiyo ni water board. Hizo ni baadhi kwenye adhabu na mateso mbalimbali. Paji la uso hutumika kuleta adha ya ajabu mwilini. Mateso ya waterboard ni mfano mmojawapo. Unalazwa chini, unafunikwa kitambaa usoni, kisha unamwagiwa maji. Ni aina ya adhabu isiyomuumiza mwili bali inayoumiza hisia. Kwenye mchezo wa mguu, alama za juu ni zile ambazo zinaangukia kwenye paji la uso. Nijaribu tu kwenda na picha kuokota ufafanuzi wa maneno mengi. Tunaishi kwenye ulimwengu wa ajabu mno. Tunashiriki kitu hicho hicho, lakini kwa maana matumizi na mtizamo mtizamo tofauti. Tunafundisha kutolala chali, kuepuka ndoto za mauzauza na majinamizi. Kumbe siri ni jicho la tatu, jicho la maono. Aha, okay. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa unapata hapa hapa hizi historia na za mbalimbali ili kuweza kuwajuzeni nyinyi nini kinachoendelea. Okay, hapa nasema kwamba nimejaribu kwenda na picha kokota ufafanuzi wa maneno mengi tu. Kwa hiyo manabii na watendaji na watenda miujiza hupenda kuwapulizia ama kuwashika watu penye paji la uso, na kifuatacho hapo ni mzigo kama si kupiga kelele. Baadhi ya tiba mbadala hutumia paji la uso kama lango la uponyaji. Wahindi na Wahindu kwenye imani zao hujipaka rangi Hujipaka rangi katikati ya macho kama sehemu ya ibada na kadhalika. Jaribu utafakari kwa hatua hiki kinachoitwa jicho la tatu, paji la uso, imani yako na maisha yako ya kila siku. Mwishowe tunaweza kujikuta tunaabudu paji la uso na kwa muktadha tusioujua. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi hiyo ndiyo nimekuletea historia ya leo kwamba fahamu ukweli juu ya paji la uso na siri ya jicho la tatu. Okay, basi hapo chini ya simu yako, bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe, basi unaweza kuwa unapata hizi historic na kuwa nakuletea hapa hapa mbalimbali ambazo zitaweza kuweza kutujenga na kutufahamisha ni nini kumbe kinachoendelea. Basi nawatakieni siku njema na asanteni sana.